Mnajua earthquake? Kunja, tingiza, sema earthquake, earthquake, earthquake. Leo tunataka, leo, kesho na kesho kutwa, tunataka tutembee Nairobi mpaka iwe na earthquake, wale wa kuzimia wapate kizunguzungu. Tunaelewana kabisa? Mimi nataka nijue kama mmeshika network na nitajua vile mtanijibu. Muko tayari kunijibu? Kwa sababu mimi sijui, lakini nataka nijue kama mnajua. Kilo moja ya sukari ni pesa ngapi? Ni ngapi? 160. Haya, kilo moja ya maziwa sasa, lita moja ni ngapi? Ni ngapi? Ngapi? Na petroli lita moja ni ngapi saa hizi? Ni ngapi? 150. Kweli mimi naona mmeshika network. Nataka nimwambie hadithi. Mimi nilikuwa kule Chavakali. Mnajua Chavakali? Huko Ingo. Sasa nikauliza watu kule waniambie bei ya kilo moja ya sukari. Unajua walishindwa kuniambia. Nimweleze kwa nini? Kwa sababu bei imeenda juu sana, hawanunui siku hizi. Sasa nilipouliza nieleze ni bei gani, wakashindwa kunieleza. Tunaelewa kabisa? Kwa hivyo hali ya maisha imebadilika, imekuwa mbaya, imekuwa ghali. Jambo la pili, mimi nataka nishikilie pahali Deputy President amesema. Hawa jamaa wa kuzimia wametuweka kwa hali mbaya. Si nyinyi hapa chini mnafuliza wote, na wote mko kwa CRB? Hebu nione yule ambaye hayuko kwa CRB. Na yule yuko kwa CRB, hebu inua mkono. Sasa mnazama, si ndio? Mnazama. Sasa wacha nimwambie yale ambayo hawamwambii. Sisi hapa wananchi wa Kenya wako kwa CRB, na yale madeni ambayo Deputy President amezungumzia, yale watu wa kuzimia wametuweka ndani, nao pia wameweka taifa la Kenya kwa Fuliza ya ulimwengu. Mnanielewa? Wameweka Wakenya kwa CRB ya ulimwengu, wanaitwa Moody's ama wanaitwa Standard and Poor's. Yaani kule sisi pia tunapimwa, tunapimiwa hewa kwa sababu watu wa kuzimia wametuharibia. Na hapo sasa ndio mnaona bei ya chakula inaharibika. Mnaelewa sasa? Hapo ndio mnaona bei ya petroli inaenda juu. Hapo ndio mnaona gharama ya kupeleka mtoto shuleni ina shida. Na ndio kwa sababu tunasema sisi kama serikali ya Kenya Kwanza, tarehe 9 mwezi wa 8, tunataka tutoe Kenya kwa CRB ya ulimwengu, tuchague William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ili tujikomboe, si ndio? Hebu nione wale wako tayari tujikomboe. Kwa hivyo kura ya tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kujikomboa kutoka kwa yale madeni watu wa Azimio wametuzimia kule ng'ambo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na muungwana hapo anaitwa Moses Kuria.